Kwa hiyo kwa sababu nimekufunga na maana hutaki kuja, si ndio?
Kazi hiyo jamani leo. Hivi huyu Amadi yupo kweli?
Sijui kaweje yani.
Kaweje vipi wakati ndo hali yake ya kila siku? Yaani leo unauliza kaweje kweli?
Mungu wangu. Kwa hiyo leo tutajisaidia humu ndani jamani.
Kwanza hata hivyo simshukuru, vurugu zote hizo yuko nje. Angekuwa humu ndani ingekuwaje? Alafu damu kubwa ile unauliza swali au jibu? Mi kila siku nakwambiaga damu kubwa, biashara kushindilia mavyakula usiku utakuja kupata mtihani siku nyingine. Ah, unaona mambo kama haya. Huu mtihani tunatokaje kwenda kutafuta choo?
Tukae. Usinipangie swala la kula, umenisikia wewe? Kula usinipangie. Lakini jamani huyu Siwa jamani, sasa hivi tena amezidi. Huyu sasa hivi jamani humu ndani ahamishwe kabisa. Mimi jamani ahamishwe humu ndani. Akatibiwa kabisa kwa kisakoni, sio kwa hali hii jamani.
Nishakufunga na maana hutaki kuja, si ndio? We mwadawa. Njoo bwana. Ah, hutaki, si ndio?
Ndio mwambie mwanae huyo hapo unaniambia mimi.
Hautaki. Sasa leo ndani hatoki mtu kudade.
Mashavu, hebu tilia maanani hili swala la mama yako mwanangu. Mimi miguu ndo hivi mwenzenu siwezi. Tilia maanani mwanangu. Mama yako anasambazika. Jamani mimi roho inaniuma sana. Roho inaniuma sana mimi mdogo wangu kuwa hivi. Anaathirika jamani, Siwa hapo nje.
Mamdogo tukae, funga dirisha.
Wewe leo ndani hatoki mtu kudade, kiundani mnakunya humu.
Jamani. Jamani, Mungu wangu.
Sasa sogea mtu hapa toka.
Alafu wewe Siwa wewe.
Alafu wewe mwanao unatembea usiku wewe una
Jamani, ngoja kwanza.
Siwa unajua unafanya makusudi wewe.
Siwa mdogo wangu, Siwa. Siwa mimi dada yako. Siwa nisikilize mdogo wangu. Yaani mdogo wangu unakuja na jicho ututie machoni, ututie upofu kabisa. Ah, Mungu wangu eh.
Jamani mama.
We mama nini na wewe Josh kile ni dirisha. Huyu akiingia ndani humu atatufamaliza wote humu ndani.